Kwanza watazamaji wa Mawio TZ waweze kujua tunazungumza na nani, japo najua si mara ya kwanza kuhojiwa nasi. Karibu sana.
Na ni kweli nashukuru sana kwa mara nyingine tena. Mimi ni Chief Kennedy Don Tanu Korosso, mkazi mwandamizi wa wilaya ya Kyela na mwanachama nguli wa Chama cha Mapinduzi.
Naam, mzee karibu sana na kitu ambacho tunaenda kuzungumza leo, tumeshuhudia mkutano maalum mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndani ya siku mbili ambao umetamatika tarehe 19. Mambo mengi yameweza kufanyika, lakini ajenda kubwa ilikuwa ni kuweza kumpitisha mwenyekiti, jina la mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Amepatikana mzee Stephen Masatu Wasira. Unauzungumziaje mkutano mkuu wa chama lakini kupatikana kwa makamu mwenyekiti mzee Wasira?
Kwanza napongeza vikao vyote vya chama tukianzia mkutano mkuu, halmashauri kuu, kamati kuu na secretariat ambayo imeandaa mkutano ule wenye ufanisi mkubwa sana. Na zaidi ya yote ninampongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uteuzi bora wa Stephen Masatu Wasira kuwa makamu mwenyekiti. Kwa uteuzi huo mimi siangalii nafasi ile umakamu mwenyekiti, bali ninaangalia kazi yake kubwa kama mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama chetu cha Mapinduzi. Huyo ni mtu ambaye anafaa kusimamia maadili ya chama chetu cha Mapinduzi. Ni mtu aliyenyooka, ni mtu asiye na kona kona, ni mtu ambaye anafata jiwe liwe jiwe, upanga huo upanga. Ni mtu ambaye wakati wote amejiandaa kwa ajili ya kutetea na kutetea heshima ya Chama cha Mapinduzi. Ni mtu anayerejesha yale yaliyopotea katika Chama cha Mapinduzi
Wengi walitazamia huenda tukaona na kushuhudia labda makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ukawa ni umri wa kati ukilinganisha na hivi sasa amepatikana mzee Masatu Wasira, na wengi wametafsiri kwamba ni mtu ambaye umri umeenda kidogo. Hivi ni kwa nini Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya umakamu mnaamini katika wazee na si vijana?
kwa sababu ya busara. Ndio maana ndani ya Chama cha Mapinduzi usikii mipasuko. Sio kwamba hatupati changamoto za vijana, zipo nyingi sana, lakini kwa kuwa tunao wazee wenye busara na hekima, ndio maana mambo yetu yanakuwa shwari. Kwa hiyo pale wamemweka mtu sahihi. Jamani, ndiye mwenyekiti wa kamati ya maadili ya taifa. Maana yake kesi zote, malalamiko yote yanahusu chaguzi, yanahusu nini, yeye ndiye ambaye anaweza kunyosha, kutufikisha chama katika mahala tunapopataka. Sasa ukileta ujana kidogo inakuwa ni shida, kwa sababu mnaweza mkawa na mambo yenu nje ya pazia ukaeleta kwenye nafasi. Tumeona kwa kamati za maadili ziko mpaka huku chini, lakini utakuta migogoro midogo, kamati labda ya maadili ya wilaya ikachukua hatua za kipuuzi tu. Lakini ukiwa na watu makini kama Stephen Masatu Wasira, mimi ninaamini. Mimi nakumbuka sana wakati wa Mzee Mangula, chama kilikuwa kimesimama kwa sababu ni watu walionyooka.
Tunaelekea kwenye heka heka ya uchaguzi mkuu mwaka huu 2025. Kwa umri wa mzee Wasira atazimudu heka heka za uchaguzi?
Mimi bahati mbaya nasema vijana hamumfahamu Stephen George Masatu Wasira, hamumfahamu. Jamaa bwana anajua kujenga hoja. Usimwangalie kwa sura yake, usimwangalie kwa mwili wake, lakini jamaa anajua kujenga hoja. Hebu angalieni muda mfupi tu aliopewa kwenye mkutano ule, mkutano mkuu, amekueleza 4R za Mama Samia zitatumikaje. Wengi hawakuzijua, lakini nadhani watu hawakuchota kitu pale. Jua tunaye mtu sahihi ambaye anaweza kutuendesha katika chama chetu. Jamani, jamaa yule anajua kampeni. Jamaa yule anajua kujenga hoja, anajua kupangua hoja. Ni mtu ambaye ni mwepesi wa kufikiri. Kwake hakuna swali gumu wala swali rahisi, ila kila swali lina majibu yake.
Asante. Lakini tukiwa ndani ya mkutano huo huo, Tumeshuhudia wajumbe wa mkutano mkuu wakiibua hoja ya mkutano mkuu kuweza kupitisha jina la wagombea upande wa Tanzania bara na Tanzania visiwani, na tumeshuhudia Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama hivi sasa na rais, ameweza kupitisha upande wa Tanzania bara na Mwinyi upande wa visiwani. Je, ulikuwa ni wakati sahihi wa hivi sasa wa wajumbe kuibua hoja hizo katika mkutano huu?
Katika vita huwa tuna mambo, tuna nyenzo tatu za kutumia. Kuna kitu ambacho tunaita ni surprise, kuna kitu tunaita secrecy, alafu kuna kitu tunaita concentration of forces. Hakika Chama cha Mapinduzi kimeweka surprise. Hakuna aliyetarajia, hakuna aliyetegemea, hakuna aliyejua. Maana yake ni kwamba kikundi cha watu wachache wenye busara na hekima zao walitengeneza mkakati kwa siri kiasi cha kwamba haukuweza kuvuja ili adui aweze kujua. Sasa jamani, hebu angalieni madhara wanaoyapata Chadema, mikutano yao wanavyonyukana, kisa ni kugombea tu. Lakini CCM imesurprise tayari, tumeshamaliza kila kitu. Watu wanaopanga kwamba sijui mwezi wa 8 ndio kutakuwa na hii ili wao walete uchochezi, CCM imekata makali, mambo yote yameisha. CCM ina plani A ambayo inafanya kazi, hizi zingine zote sasa zimefunikwa. Ni jambo la kupongeza sana, kwa sababu wameshtukiza maadui ili wajue kwamba CCM ni chama kimejipanga wakati wowote tayari kwa vita. Kwa mimi napongeza sana uamuzi huo, napongeza hata mkutano mkuu kwa kuwa na busara ya ziada. Unajua wengi walikuwa wanaamini mkutano mkuu ni kwenda kuimba yena yena, pokea posho, ondoka. Lakini wameleta hoja ya kimkakati, hoja ya ushindi. Nina uhakika kama alivyosema Mzee Kikwete, tunakwenda kushinda kwa kishindo kikubwa sana.
Dr. Emmanuel Nchimbi akathibitishwa, akapendekezwa na kuthibitishwa kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi ujao kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Je, ni kete sahihi kwenu Chama cha Mapinduzi?
Kwangu ni kete sahihi, kwa sababu kwanza anakwenda kijana ambaye anakijua chama, kijana aliyelelewa na chama, ambaye kwa ukweli hata alipoteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, hakika moyo wangu ulisema chama kimepata mtu badala mtu kukipata chama. Sasa ninaamini kwa utendaji wake ndani ya muda mfupi, hata mama ameuona uwezo wa utendaji. Jamani, yule ni mwanadiplomasia, atamsaidia mama katika mengi sana. Kikubwa ni kwa sababu anakijua Chama cha Mapinduzi in and out, anakijua vizuri sana.
Upande wa Chama cha Mapinduzi, amuone kama mnapata sasa pengo kwa kuondoka kwa Dr.
Ndio
Emmanuel Nchimbi katika nafasi ya ukatibu, na ukizingatia muda ambao licha kwamba atatumika mpaka kipindi cha uchaguzi, hamuoni kwamba mnaweza mkayumba kidogo hapo?
nyewe waandishi wa habari ni vigeugeu. Sasa hivi mmetoka kusema mzee Wasira ni mzee, sasa tumeleta kijana, napo mnaanza kuona chenga chenga, hamna misimamo. Hapo ndio maana CCM siku zote itaendelea kuwapiga bao, kwa sababu tuko makini na kile tunachokifanya. Wakati watu wanajiuliza kuhusu Stephen Masatu Wasira, sasa waendelee tena kujiuliza kuhusu Dr. Emmanuel John Nchimbi, lakini huku sisi tunasonga mbele. Tumeridhisha pande zote kwamba CCM inajali. Watu mnataka kumtoa mtu kisa cha umri, lakini sisi bado tunawatumia, na ndio maana hata vijana walioimarika kama kina Nchimbi tumewatumia. Kwa ni kuonyesha jinsi gani CCM ilivyokomavu.
Nikushukuru sana Mzee Korosso kwa muda wako.
Nashukuru sana mwandishi, na karibu tena.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi wa Safirisha Limited. Tunakuletea fursa kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya, inaitwa Wekeza Gari. Inaitwa Wekeza Gari. Nini tunachokifanya? Moja, kuna watu wengi wana magari, anaendesha asubuhi, anakwenda kazini, gari ameipaki, jioni anarudi, ameweka mafuta, matengenezo gharama. Sisi Safirisha Limited tunakupatia dereva, hiyo ni moja. Mbili, tunakusaidia matengenezo ya gari, lakini tatu, tunasimamia shughuli za kuifanya gari yako iongeze kipato.
Tunasajili gari yako kwenye huduma mbalimbali tunaita ride sharing, kwa maana ya Uber, Bolt, Farasi, ili kila mwezi uweze kuingiza fedha badala ya gari yako kutumia fedha zako. Gari ni kwa ajili ya kuingiza kipato na gari si kwa ajili ya matumizi ya kutoa fedha sehemu nyingine kwa ajili ya gari yako. Karibuni sana.